Hafla ya kutawazwa chifu mpya wa eneo la Ngandori Mashariki Francis Karenga, ambaye sasa amekuwa akihudumu kama naibu chifu wa eneo la Manyatta kwa miaka 17. Mratibu wa mkoa wa Mashariki Paul Rotich ametoa onyo kali kwa jamii kukoma kujihusisha katika uuzaji wa pombe hii haramu.
My office will fight illicit alcohol and narcotics.
Huku serikali ikiendelea kupiga vita uuzaji wa pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya nchini, mratibu wa mkoa wa Mashariki Paul Rotich ameomba maafisa wa utawala wa kitaifa kuweka mikakati zaidi ya kupambana na pombe haramu.
Mambo ya pombe, nataka kwanza niseme shukrani kubwa sana kwenu na security officers na ngao, tumefanya kazi mzuri. Tujibidishe, tusiwachie hapo, tusirelax, tukazane, tuendelee na hiyo vita.
Rotich aidha amewarai wakaazi kushirikiana na chifu na maafisa hao katika msako wa kumaliza pombe haramu vijijini, huku akiwaomba wakaazi kukuza mazingira kwa kujihusisha katika upanzi wa miti.
Na business community, kama tunajua kuna mtu anafanya biashara kama hiyo, let us not allow them to operate. We have a responsibility as a people and as leaders in every level. Kama wewe unafanya hiyo biashara, wachana nayo. Kama sisi tunajua mtu fulani anafanya, wacha hiyo taarifa ifikie wale wa maofisa wa usalama. Nataka niwaombe kila mtu ajipatie target ya kupanda miti.
Naibu gavana wa Embu Kinyua Mugo amewahakikishia maafisa hao kwamba kitengo cha ugatuzi kitashirikiana nao kwa ukaribu ili kupambana na pombe haramu, akiongeza kuwa tayari takriban baa 500 ambazo hazina leseni zimefungwa. Mugo amekashifu ongezeko la uharibifu wa miundombinu kutokana na biashara ya vyuma kuukuu, akitoa wito kwa maafisa hao kushirikiana naye katika vita dhidi ya vyuma hivyo.
Na sisi tumesema hiyo pombe tutapigana mpaka tumalize. Only thing we can do is to do fresh vetting. Tusimamishe kila mtu ambaye anahusika na dealing ya metal, tufanye vetting fresh.
Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji amebainisha kuwa machifu hao na manaibu wao wamekuwa wakifanya kazi chini ya shinikizo na hata kudhulumiwa na wafanyabiashara wanaouza bidhaa bandia. Hata hivyo, Gitonga ameiomba serikali kuweka kanuni za kuzuia bidhaa za pombe kusafirishwa kutoka jiji kuu la Nairobi hadi maeneo ya mashinani.
Hii pombe mnasikia the second generation. Hii pombe inatoka Nairobi, inapita inakuja all the way inafika kwa vijiji zetu. Mimi RC ile kitu nitakuomba, wacha tuongee hiyo isitoke isiingie hapa Embu kutoka Nairobi.
Maureen Bosire, Look Up TV.